Leo umekuwa wa kihistoria pia kwa upande wako, na zungumziaje mwanzo wa kuandaa kwa tuzo hizi mpaka sasa hivi tumemaliza ugawaji wa tuzo, na wewe pia umeonekana kuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamenufaika na tuzo hii.
Mimi matokeo ni chanya kama ilivyokuwa manufaa ya tuzo, kwa hiyo siwezi kuichukulia poa hata kidogo.
Hizi tuzo pia zilikuwa zinakuja na zawadi pia ya pesa. And of course kuna kitita kipo kaka.
Kabisa. Uzuri pale uko sio janja janja, kama unapewa meya mheshimiwa. Kwa hiyo chochote kikitokea tofauti automatically inaonekana kama ni kama ubadhirifu sasa, ila kiuhalisia tayari hata saizi kama kuna mtu anaweza kunishtaki kwa kosa la milioni 3 ameisha. Kwa sababu nitamlipa hapo hapo.
Okay. Kitu gani ambacho umekipenda usiku wa leo?
Mwitikio wa mgeni rasmi mheshimiwa mama yetu na rais wetu kuweza kujumuika na sisi ni mwanzo mpaka mwisho, kuwa mvumilivu mpaka tukio linaisha. Jambo kubwa na heshima kubwa, tunashukuru sana.
Kuna watu ambao pia walitegemea kupata nafasi ya kupata tuzo kama ambavyo umeipata, lakini haikuwa upande wao. Tuwapatie neno moja kidogo pia.
Mimi nadhani kila mtu alikuwa anastahili kupata tuzo, lakini changamoto siku zote ya ikitokea kitu mashindano, maana yake kuna wachache tu wanakuwa selected. Mimi mwenyewe sio mtu wa mashindano sana. Kwa hiyo hata hivyo sikutarajia hii tuzo. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi najuaga kwenye mashindano siko vizuri. Mimi niko best upande wangu. Kwa hiyo iko hivyo. Mimi nadhani ile ile kwamba chachu ni kufanya kazi tu. Tufanye kazi, tuzo zisitupe viburi sasa, kwa sababu ni kama mwanzo mpya tu kwenye direction yetu nzuri.
Sawa sawa. Wengi wanasema kwamba mbona asilimia kubwa waliobeba hizi tuzo ni watu wa Cheka Tu.
Sasa haiko hivyo kwa sababu ukiangalia pia asilimia kubwa ya comedians wakubwa wako Cheka Tu, automatically matokeo lazima yatakuwa hivyo. Uweze kuwa mkubwa afu abebe. Ukiambiwa utaje comedians wa tatu Tanzania, huwezi ukaacha kutoa. Kwa hiyo iko hivyo.
Shukrani sana.
Basi mimi nashukuru.
Shukrani.